Wengi wanalalamika kwa waamuzi hao ambao wako CAF. So matatizo kwenye michezo mikubwa inakuwa mara zote iko hivyo, lakini leo tunaweza kusema kwamba Simba ama Watanzania tumezulumiwa kiasi kikubwa, kwa sababu refa mchezaji anapokuwa ameumia anapoteza muda, na refa ameshaonyesha kwamba muda unabidi ulindwe, lakini anapotoka nje ni mwepesi sana kuwarudisha ndani. Hilo nadhani mashabiki wengi wanalalamika, lakini yote ya yote mchezo umetamatika. Kwangu mimi nikichukua tu historia kama watu wengi wanavyolalamika kwamba mchezaji refa huyu ndiye aliyechezesha mechi ya White na Mamelodi Sundowns na Yanga ile robo final. Umeona jinsi the way ilivyokuwa inalalamikiwa. Mpira ambao alihukumu kwamba umetoka, yani haujaingia golini, lakini wachezaji wa Mamelodi akautoa nje, yeye ameuchukua akampa goalkeeper. You see? So leo tena kuna matukio mengi sana alikuwa anayafanya, lakini mwisho wa yote ya yote tuseme tu kwamba tunatakiwa turudi katika raundi hii inayofuata mwakani. Simba kama unaona wametengeneza timu yao imeweza kuwapa favor kufika hatua ya finali. So right now niombe benchi la ufundi ya Simba, viongozi pamoja na mashabiki waendelee kuwapa support timu yao, kwa sababu niyo timu imeanza kutengenezwa na ikafika finali. Right now sasa hivi wakiongezea quality player, wakipatikana quality player almost kama watatu au wanne, kiasi kwamba hata timu ikiwa na kadi nyekundu inaweza kajilinda. Kwa maana leo alipata kadi nyekundu, tumekosa mchezaji mbadala pale kiungo cha chini. So sometimes tumeona au alikuwa anarudi chini, lakini bado tulikosa ubunifu wa kuweka timu ikawa ina uwiano. Right now mimi naomba viongozi wa Simba kwamba wafike sehemu waangalie quality sasa kwa hicho wanachokwenda kukifanya.
Ni historia tayari ambayo mmeshajijengea pamoja na Tanzania kijumla kwamba mchezo huu kuweza kuchezwa hapa na kucheza na wageni. Je, historia hii je, kwa upande wako kama mchambuzi ni njema ama ni yenye huzuni?
Mimi nadhani kwamba mara nyingi mvua ikiwa inakata tunasema tunaanza kupokea ishara ya kitu chingine, au giza linapokuwa totoro ujue ni mwanga wa kupambazuka.
Kama mwana Yanga wewe kwa upande wako, lakini mchezo umeona na kushuhudia kwa siku ya leo hapa. Je, unazungumzaje kwa upande wako wewe?
Mchezo ulikuwa mzuri tu, ila mimi sijapenda. Sijapenda mtani kufungwa. Yaani refa haeleweki kwa sababu refa mwenyewe anatoa makadi nyekundu ovyo ovyo. Yaani kama mwana Yanga sijapenda Simba kufungwa. Nilitaka Simba achukue ubingwa ili kombe libaki kwetu.
Yeah.
Sio? Ili sisi miaka ijayo tupate kujifunza kwa wenzetu. Sasa tena kwa sijapenda kwa yani. Sijafurahi.
Makosa ambayo yametendeka ndani ya uwanja, je, mmejipangaje na kuweza kurekebisha kosa hayo?
Makosa yale na mwalimu mwenyewe ndiye atakayerekebisha. Mimi furaha yangu ilikuwa ni mtani kushinda ili niweze kushangilia. Umeona? Mimi nimeungana nao, mimi mzalendo.
Yeah.
Sikuja kiupinzani leo, nimekuja kiuzalendo. Hii habari ya kufungwa hii sijapenda kabisa. Refa ndo katuua. Yule refa yule ndio alimnyima Yanga game ya Mamelodi na Yanga kule klabu bingwa, nakumbuka ile.
Ndio.
Yule refa si yule refa ajabu ajabu sana, hafai kabisa.
Kabisa sio haki, sababu sijaona sababu ya refa kukata goli, sijajua sababu kabisa ya refa kukata goli.
Aha. Maamuzi kwa upande wenu ni yapi? Ni mchezo kwa siku leo haukuwa haki kabisa na haikuwa fair, ama maamuzi yamechukua kwa maamuzi gani? Kama Simba.
Mchezo wa leo haukuwa haki kabisa, haukuwa fair kabisa. Yaani ingekuwa kuna uwezekano mchezo kurudiwa, tungesema rudiwa, lakini ndio hivyo, hatuna namna.
Wangu mchezo ulikuwa mzuri, lakini tukija kiupande wa marefa hawakuwa fair. Kwa nini waangalie tu magoli ambayo yalifungwa na Simba na wakaangalia kwenye VAR? Kwa nini mengine wasiangalie? Maanake walikuwa na fair kwa upande mmoja, lakini all in all tuna furaha kwa sababu tumefika finali.
Yes. Ni jambo la kipekee kabisa kufika fainali na kucheza na watu ambao ni kutoka nje ya nchi kabisa.
This is the best.
Ni jambo la kuweka historia hilo.
Ni kweli hilo jambo zuri kwa sababu kwanza ni timu yenyewe ni timu kubwa, sio timu ambazo ni ndogo ndogo labda tayari. Kwa hiyo tuna furaha kwamba tumefika finali na timu ambazo tumecheza nayo ni timu kubwa. All the best for my team.
Matokeo mmekubali, mmeridhika nayo ama kuna kipingamizi ambacho tumeweka?
Kwa vile mchezo umeisha, hatuwezi kusema tutakubaliana nayo au hatukubaliana nayo, maanake matokeo ndio yamesha, mchezo ndio umeisha.
Yes.
Lakini tukija tukiangalia kiufair, refa hakuwa na fair. Makosa mengi ambayo yalikuwa yakifanywa na upande wa upinzani, alikuwa anaona kama anafanya kama hayaoni tayari.
Yeah.
Kwa hiyo all in all tuna furaha kwamba tumefika fainali, tumecheza fainali, tuna furaha na timu yetu, tunawafurahia wachezaji wetu.
Hicho.
Ilikuwa tayari tumeshaweka matumaini kwamba mchezo huu leo utaweza kuondoka na kombe hili, na mazoezi mengi mmeweza kupiga tangu siku ambayo mmehudhuria hapa na kuona namna gani ambavyo mlikuwa mmejiandaa vyema na mchezo mlicheza vizuri ndani ili kuthibitisha hilo kwamba mazoezi mlifanya, lakini matokeo hayakuwa hivyo. Je, hilo lipoje kwa upande wako?
Matokeo kama tunavyoyaona mchezo mpira leo, kwanza kila mmoja ameona kwamba Simba walikuwa katika kiwango chao cha juu kama tulivyozoea tayari, lakini ila makosa madogo madogo yapo kwenye uchezaji, na kushinda na kushindwa ni jumla ya kucheza tayari.
Yes.
Hatuwezi kung'ang'ania kwamba lazima tushinde, japo ilikuwa ni chance yetu ya kushinda. Wao walifanya ambavyo walifanya na ikaonekana kwamba si ile goli hatukufunga, ila hatuna jinsi kwamba mechi ndio imeisha, fainali imeisha, wao wamekuwa wa kwanza, sisi tumekuwa wa pili.
Alipojua kwenye press alisemaje? Kwa sababu mechi ipo huku tunashinda. Wale waliaminishwa wanashinda na kombe litakuwa liondoke, na ndio maana ile goli limekataliwa. Tuliwakamata kila kitu, kadi nyekundu mwanyong'onyesha wachezaji wetu, kukataa goli ndo kabisa kabisa,
Ndio. Tunaona kwamba mchezo ulikuwa leo Simba ameutawala kabisa wa kucheza.
kila kitu. Mzungu anasema each and everything, kila kitu Simba litawala kila kitu. Sasa tunasemaje? Binafsi kama mimi shabiki wa Simba sijaumia, timu yangu nimeiona imepambana vya kutosha, umeona eh?
Kweli.
Sina wa kumlaumu, simlaumu kocha, silaumu benchi la ufundi, silaumu wachezaji, tumepambana basi, haikuwa riski. Umeona, jitihada haizidi kudra siku zote, limeisha hilo.
Nikushukuru sana. Asante sana.